Baba, lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Wewe uliye Alfa na Omega. Asante kwa ajili ya mwezi huu wa tatu ambao umetupa mbele ya uso wako. Asante kwa ajili ya mbio hizi ambazo Mungu utatupa katika mwezi huu wa tatu. Neema yako iliyo kamilifu na neema yako yenye ukuu isipunguke wala isituache. Wewe uliye Alfa na Omega, mapenzi yako yakatimie, mapenzi yako yakatimie katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kuwepo Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kunaamini Mungu ndani ya mwezi huu kile ambacho amekusudia akifanye kupitia mimi niliye mtumishi wake atakifanya juu yetu. Amen. Mtumishi wa Mungu Sunbella anawasalimia sana. Anawasalimia sana. Anawasalimia sana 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 sana. Na mimi namshukuru Mungu nimefika salama Dodoma, na naamini tutamuona Mungu sana. Mwambie jirani yako utamuona Mungu sana. Mwambie tena utamuona Mungu sana. Kitu kimoja ambacho nakifahamu, kadri sisi wanadamu tunavyoboresha mahusiano yetu na Mungu, ndivyo Mungu naye anaboresha maisha yetu. Kwa sababu unapoboresha uhusiano wako na Mungu, kuna maarifa Mungu anayaachilia. Na maarifa ni sehemu ya ibada. Na Biblia inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini kuna maarifa kila unaposogea kwenye uwepo wa Bwana yanafanyika juu yako. Mtumishi wa Mungu aliniambia amefundisha sana na mmekuwa mko kwenye series, kwenye mtiririko wa maombi kwa habari ya madhabahu zetu za familia, si ndio wajameni? Si ndio eh? Sasa nitazungumza kitu fulani kwa muda fulani mfupi, halafu tutakifanyia zoezi kwa kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nitaweka msingi, lakini vyote vitakuwa vina relate au vina mfanano na vile ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa akivifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho kina ushindani sana, ndio nimeanza wapendwa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho kina ushindani sana katika maisha yako ni wewe kuziishi baraka za vizazi ambazo Mungu aliziachilia nyumbani kwenu. Mwambie jirani yako nilichokisema. Hakuna kitu chenye vita kama hicho, wewe kuziishi baraka ambazo Mungu aliziachilia katika familia yenu. Tunafundishaga mara nyingi kwamba kuna generation curse, kuna laana za ukoo, lakini kuna baraka za ukoo. Kuna baraka za ukoo. Kuna familia ambazo Mungu alidesign, alizitengeneza, akaachilia baraka za uongozi tu. Lakini unakuta katika familia ambayo Mungu aliachilia baraka za uongozi, ndio unakuta ya kwamba ndani ya hiyo familia ndio wanapambana kwenda kufuga. Unakuta kwenye familia Mungu aliachilia baraka watu wawe walimu wa kufundisha. Na unakuta ndani ya hizo baraka za wao kuwa walimu kuna mema. Wakati tunamaliza form 6 kuna miaka fulani, ili upate uhakika wa kupata mkopo wa serikali, Kuna alama tu ukipata, wazo la kwanza lilokujia kwenda kusoma ni kwenda kusomea nini? Ualimu. Na kipindi kile cha analogi unachukua madokumenti yako unapeleka chuo straight kufanya kutafuta nafasi. Kwa hiyo tukatengeneza walimu wengi sana ambao sio huruka yao. Katika ule ualimu hakuna baraka zao. Na hakuna kitu ambacho shetani anakipenda kama mtu aishi nje ya eneo lake la baraka. Hakuna kitu ambacho shetani anakipenda kama mtu aishi nje ya eneo lake la baraka. Kuna watu ndani ya familia zao, kitu ambacho Mungu amekiachilia kwao ni ushauri, counseling. Lakini huyu mtu kwa sababu kwenye ile madhabahu baraka badala ya kuelekezwa kwa wahusika zimeelekezwa nje wa wahusika. Unakuta huyu mhusika labda wakati anasoma anaanza kuuliza, hivi ni kozi gani hivi nikisoma nitapata hela? Kwa anaambiwa labda ukiwa advocate. Kwa anajikuta anaenda kusomea nini? Advocate. Lakini kumbe ndani yake neno ambalo Mungu aliliachilia lenye baraka kwao ni kuwa mshauri. Baraka zinategemea na chaneli. Na mwenzako, baraka zinategemea na channel. Hivi kwa Kigogo ni nini vile channel? Njia. Hakuna baraka ambayo itakaa kwenye maisha yako kama hakuna njia ya baraka hiyo kupita. Wakati nasoma kwenye daftari langu form 5 na form 6 nilikuwa naandika human resource manager. Maana yake eneo nilokuwa naona kwangu lina baraka nikiwa manager rasilimali watu. Yaani nimefika tu ofisini asubuhi naweza kuambiwa fulani bima yake ya afya haijatoka. Sio kazi ya rasilimali watu. Kwamba leo natakiwa nikafanyie recruitment watu. Leo natakiwa nikae kwenye disciplinary committee. Kwamba leo huyu hajavaa dress code ya ofisi. Ndicho nilichokuwa nakifikiria. Lakini katika channel za Mungu kunibariki kwenye maisha yangu, Mungu alikuwa amenitengeneza niwe kuhani wake. Fikiria leo sasa ningekuwa napambana kuwa HR, na uhakika hata baskeli ningekuwa sina, au hata kama baskeli ningekuwa nayo ni kwa msoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Siri hizi zitakuvusha katika jina la Yesu. Na uhakika ningeenda kuwa HR nisingekuwa naifurahia kazi yangu. Ninaamini kuna vitu visingekuwepo kwenye maisha yangu. Kwa sababu gani? Kama mkondo wangu wa baraka hupo kwenye kupiga hizi kelele, kukufundisha na kupiga hizi kelele, hey, kwa jina la Yesu funguka, hey! Mpaka kulala usiku naota nakemea pepo. Hakuna kitu ambacho ni mzigo kwenye maisha kama ukakaa nje ya mkondo wako wa baraka. In order God to bless you, ili Mungu akubariki, ni lazima ukae kwenye mkondo wako wa baraka. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwa juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu. Lakini aliwaambia msiondoke. Kwa nini aliwaambia msiondoke? Maana yake alijua kuna eneo ambalo wakikaa baraka zao za kitumishi zitaonekanika kwenye maisha yao. Ni maombi yangu ndani ya mwezi wa tatu, mahali popote madhabahu ya familia yenu ilipokuondoa kwenye mkondo wa baraka, madhabahu ya familia ikaachilie mkondo wako wa baraka. Haleluya. Unaenda mahali unafundisha, baada hapo mtu anakufuata anakuambia, mtumishi, mimi na PhD.
Alafu unamwangalia na matatizo aliyokuambia maisha na PhD yake havilingani. Unamwambia tu tayari ushapigwa. Unajua mimi sijui kucheza kwenda na step sijui, lakini kwa kuwa sio mkondo wangu havinipi shida, wala sijioni kwamba nina shida. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna watu wimbo walio tune waliowekewa ya nyimbo ya kucheza wanatakiwa wacheze kuelekea wapi? Yaani kama ni kwaito wacheze huku, si ndio eh? Lakini kwa kuwa wametolewa kwenye mkondo wa baraka, badala ya kuchezea kushoto wanachezea wapi? Waswahili wa mjini wanasema wanapishana na gari la mshahara. Jana nilikuwa na mtu ofisini, alikuja kuna Jumamosi. Jumamosi kule tuna kliniki ya kushughulika na matatizo yote sugu. Amekuja ofisini amenisikiliza, nikamsikiliza, nikamwambia tukutane kwenye ibada. Mtumishi akamwambia tukutane kwenye ibada afu Jumanne utaniona. Tumefika kwenye ibada. Hana kazi almost miaka 9. Na alipotolewa kazini hakuongea kutafuta kazi kwa sababu aliamini kwa kuwa wana mashamba ya urithi. Akiuza shamba la kwanza atapata mtaji wa kufanya nini? Kilimo. Kilimo. Agriculture, kilimo. Basi akaenda kwenye kilimo. Kila ikifika wakati wa kuvuna, hasara. Hasara. Akajaribu kuchimba bwawa la samaki, napo ni hasara. Tukaenda kwenye maombi. Fika kwenye maombi, Mungu akamfungua. Jana amekuja ofisini kwangu anasema, nilivyotoka tu kwenye ibada ndio nikaanza kuwastua rafiki zangu. Hivi hamna nafasi ya kazi? Nikaanza kutuma CV. Nikamwambia na kilimo je? Akaniambia hata sikiwazi, nilikuwa napoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu ambao kwa kuwa unafanya kazi una access ya kuchukua mkopo na ukaambiwa labda ukifanya biashara hii italipa. Sasa wewe Mungu hajakudesign ufanye biashara, unaanza na biashara ya kukopesha. Utachuma dhambi. Kwa sababu huko hakuna baraka zako. Unachukua mkopo unaanza biashara ya kuuza viatu, wakati wewe mwenyewe tu kujua hata brand za viatu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni utamaduni wa Mungu kumbariki mtu kutokana na kile ambacho amekipandikiza kwenye maisha ya mtu. Mwambie mwenzako unachokisema. Mwambie kwamba ni tamaduni ya Mungu. Mwambie, msaidie kumhubiria. Labda sauti yako ataisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa madhabahu ndipo palipo na asili ya maisha yetu, kwa kuwa madhabahu ya familia ndipo palipo na asili ya maisha yetu, kwa sababu ili Mungu ambariki mtu alihakikisha huyo mtu anatokea kwenye familia, na Mungu alihakikisha huyo mtu anatokea katika jamaa fulani. Kwa kama Mungu alihakikisha huyo mtu anatokea kwenye jamaa fulani, maana yake alihakikisha kama wewe, mimi naitwa Sembatwa, maana yake Mungu alihakikisha katika ukoo wa Sembatwa kuna baraka ambazo ataziachilia na watu wataishi kwa kufanya kile ambacho Mungu amekiachilia katika hiyo familia. Angalia, Biblia inasema Yusufu akaenda Misri. Amekaa Misri Yusufu. Baada ya muda ndugu zake wanaenda Misri kutafuta chakula waweze kuishi. Wanafika kule wanagundua ya kwamba yuko nani? Yuko Yusufu. Alafu kinafanyika kilichofanyika. Yusufu anawatambulisha ndugu zake mbele ya nani? Ya Farao. Farao baada ya kutambulishwa ndugu zake Yusufu, kwa sababu ya mkondo wa baraka ambao Mungu aliuweka, Familia ya Yusufu, Farao kwa nini hakuwapa shamba la kwenda kulima? Farao akawaambia hapana, hawa wakakae Gosheni, hawa wakakae kwenye lile eneo waweze kufuga na kustawi. Baraka zinalenga eneo. Baraka zinalenga eneo. Si kila eneo linaweza likawa limebeba baraka zako. Wakati nasoma nikaelewa, aha, Farao alitafuta kujua nini kipo katika hii familia. Na Farao alipogundua ya kwamba katika familia ya huyu mzee Yakobo wana baraka sana kwenye eneo la kufuga, akamwambia Yusufu, hakikisha unawapa lile eneo kwenye lile eneo, lile bonde, hakikisha unawapeleka Gosheni ili wakafuge. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai akupeleke kwenye eneo ambalo limebeba baraka za familia yako. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai hakusafirisha kufikishe kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako baraka za familia. Mwambie baraka za familia. Baraka za familia. Baraka za familia. Baraka za familia. Let me tell you something. Mungu hawezi kubariki kama haupo kwenye eneo lako. Eneo lako husika na baraka ni muhimu, lazima ukae. Ndio maana mwezi huu tutahakikisha tunaondoa kila kizuizi cha watu kukaa kwenye maeneo yao ya baraka katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Sikiliza, kitu kikubwa kwenye maisha yako unachohitaji ni baraka. Hauhitaji mafanikio. Unaweza ukawa na mafanikio kama mafua ya kuku. Kuku wale wa kisasa wanapata mafua sasa hivi, baadaye wanapona. Wanapata mafua sasa hivi, wanakufa hapo hapo. Nao. Hapana. Lazima tuwe na baraka zenye nguvu kwenye maisha yetu, baraka ambazo zitatupeleka kwenye mafanikio. Hauhitaji mafanikio, unahitaji baraka. Unahitaji baraka. Haleluya. Ndiyo maana Mungu akamwambia Musa, mwambie nani? Mwambie Haruni kuhani, atakapokuwa anabariki watoto wangu, akawaambie Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Haruni alisimama katika nafasi ya ukuhani. Maana yake hakuna baraka ambayo katika nyumba ya Israeli ingeweza kuachiliwa pasipo kinywa cha kuhani Haruni kutamka. Maana yake Mungu alielewa ili familia ya Israeli waweze kupata baraka ni lazima kuhani asimame kwenye madhabahu. Ndio maana natamka siku ya leo, hakuna baraka nje ya madhabahu. Haijalishi kwenye familia yenu watu walitamka laana, lakini wewe ukafanyike kuwa kuhani wa familia yenu ambaye utaamka kila siku asubuhi. Ukiamka kila siku asubuhi utasema, Bwana utubariki familia yetu na utulinde. Bwana utubariki. Haleluya. Imeandikwa kwenye Hesabu 6:24. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, sema natamka Mungu kwa habari ya familia yetu, kwa habari ya watoto wangu, Bwana utubariki na kutulinda. Na baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu hazichangamani na mateso. Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Ninatabiri juu yako mwaka huu wa 2021 ukaishi katika baraka za Mungu ambazo hazitakuletea huzuni. Mungu akikubariki na nyumba haribika, akakubariki na nyumba ambayo haitaisha. Akikubariki na gari, asikubariki na gari ambalo leo unaendesha kesho garage, leo unaendesha kesho garage. Hapana, tunataka baraka kamilifu, baraka za kikuhani ambazo Mungu aliachilia kupitia kinywa cha Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amka. Asifiwe. Nyinyi familia yenu kila mtu tu amenyosha kidole analaani.
Analaani. Analaani. Ndio maana hata wewe ambaye unacho kidogo hakikai. Kwa nini? Hakuna neno la baraka. Hakuna neno la baraka. Ora bashakataya basata. Kuanzia leo nyanyuka, sema ikiwa Musa aliheshimu mamlaka ya kikuhani, mimi nasimama mahali palipobomoka. Sikiliza, Mungu atafuti watu wengi awabariki kwenye familia, anatafuta mtu mmoja atakayepasua miamba. Ndio maana Biblia inasema wewe kila siku tu mimi ni wa hivi hivi. Hapana, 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 hapana. Sikiliza, ni tabia ya Mungu kuinua mtu mmoja kwenye madhabahu ya familia ambaye atasema hapana, haya si maisha yetu. Ziko wapi baraka zetu zilizopotea? Yako wapi maisha yetu yaliyoondoka? Mtu ambaye atasimama na kusema Bwana, ibariki familia yangu na kuilinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shujaa katika familia yenu. Wewe ni shujaa katika familia yenu. Wewe ni shujaa katika familia yenu. Ngoja nikwambie, palipo na madhabahu ya familia ndipo pana uhai wa wanafamilia. Palipo na madhabahu ya familia ndipo palipo na uhai wa wanafamilia. Mzee Yakobo anaenda na watoto wake pale. Unafika kwa Farao. Farao anacheki namna hii. Farao anacheki anasema hapana, hao wakienda mashambani kulima hawatanifanikisha. Lakini hawa watu wana baraka za ufugaji. Kama wana baraka za ufugaji, lazima wapatafutiwe bonde la Gosheni. Wakikaa pale kwenye bonde la Gosheni, watakachokifanya pale kitaleta mabadiliko. Na kweli jamaa wakapelekwa kwenye lile bonde, wakaenda wakafanya vitu vya maana. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupeleke kwenye ofisi ambayo ni Gosheni yako. Mambo ya kukaa ofisini mambo nakaa ofisini ukifikiria tu, unajua kuna mtu toka umhamia ofisi na ufanya kazi, ukifikiria tu jambo la mafanikio unawaza mkopo. Ukifikiria tu jambo fulani unawaza mkopo. Mungu akutofautishe katika jina la Yesu. Mungu akutofautishe katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, unajua aliyebarikiwa hafanyi sana dhambi kuliko ambaye hajabarikiwa. Niulize kwa nini? Wewe hauna gari, alafu jirani yako ndio hana gari. Labda jirani yako anapenda sana kububujika, ameamua siku hiyo asubuhi hataki bugu za nawai kazini, aweke tu nyimbo yake sijaona kama wewe Mungu, siji abubujike, akupi lift hiyo siku. Ona utakapolalamika kwenye moyo wako, na mimi nitakuwa na la kwangu tu. Hey, hujafanya dhambi ya manunguniko? Hujafanya dhambi ya manunguniko? Mungu aliponibariki na gari yangu ya kwanza, nikasema nitatumia muda huu kusali nikiwa kwenye gari. Kwa nilikuwa sitoi lift. Nilikuwa sitoi. Nahitaji utulivu na nani? Kwa sababu kwanza nimevunja laana kwa wajukuu. Lakini cha pili, mahali nilipofika nimeuona mkono wake. Sasa kwa nini ninapokaa kwenye iko chombo nisipate muda kububujika? Kwa hiyo nilikuwa na kwa wengine, bwana hautupi lift siku hizi. Hajanungunika huyo. Hajanungunika huyo. Hajanungunika huyo. Mmeenda kwenye sherehe, unashindwa kufurahia sherehe. Unakuta umepanga wewe ukae paka muda wa zawadi au wa chakula. Aliyekupa lifti yeye anataka akae nusu saa. Akikuacha hujanungunika. Lakini ungekuwa umebarikiwa na Bwana. Mwambie jirani yako unahitaji baraka za Mungu aliye hai. Ngoja nikwambie, kama baraka zisingekuwa na nguvu, Mungu asingemwambia Musa kwenye Hesabu 6:24. Ukisoma Hesabu 6:24, Mungu asingemwambia Musa amwambie Haruni atamke zile baraka. Kwa sababu gani? Baraka inapotamkwa kwenye maisha ya mtu, hiyo baraka ina tabia ya kuishi. Hiyo baraka ina tabia ya kufuatilia kizazi mpaka baada ya kizazi. Ndio maana utakapofika kwenye hii habari ya baraka, Siku ambayo tutachimbua baraka ambazo zipo nyumbani kwenu na hazijawahi kuonekana hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanayoingia watu wa Mungu. Pointi nyingine, baraka zinatembea katika mfumo. Yaani kama vile ambavyo watu wanarithishana mikoba ya kichawi. Labda nikiongea hapo utanielewa zaidi. Kama vile ambavyo watu wanarithishana mikoba ya kichawi, kama vile ambavyo watu wanarithishana mikoba ya kichawi, ndivyo ambavyo baraka zinavyokaa kwenye mfumo. Wakati namtumikia Mungu huyu nikiwa jangwani. Okay, kuna neno ambalo nimelisoma, najua kuna watu ambao mnapenda maandiko. Ngoja nikusomee quote. Wakati tunazungumza kwamba baraka zinategemea eneo, wangapi wanakumbuka hiyo hoja? Mwanzo 47. Mwanzo 47 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nilitaka niache lakini Roho Mtakatifu ananiambia niisome. Ndipo Yusufu akaja akamwalifu Farao, akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, na wako katika nchi ya Gosheni. Yusufu anatoa ripoti kwa nani? Kwa Farao, kwamba baba yangu na ndugu zangu wamekuja, wako Gosheni, wametoka Kanaani. Akatoa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza, au nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Imagine, hawa watu wana baraka, lakini baraka zao zinawasababisha waende wakanyenyekee kwa mtu ambaye hana baraka lakini ana eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyokuwa na certificate yako unatafuta kazi, sio unatafuta location. Unatafuta nini? Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia. Nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi ukauwakalishe. Palipo pema. Palipo nini? Palipo nini? Palipo pema au palipo na tabu? Na ndugu zako na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao. Cheki Farao alivyokuwa fundi. Mwambie jirani yako, cheki Farao alivyokuwa fundi. Huyu bingwa alikuwa ni mtaalamu, alikuwa hakosei. Waweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Angalia, wawe wakuu wa. Yusufu akamleta babaye ndani akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. My Jesus. Yakobo akambariki nani? Yakobo akambariki nani? Yakobo akambariki nani? Farao alibarikiwa kwa sababu anastahili au alibarikiwa kwa sababu alikuwa na nguvu? Angoja, Farao alibarikiwa kwa sababu alikuwa na nguvu au alikuwa na nini? Nimejifunza hata kwenye maisha. Mimi napenda kutoa tipu. Kwa hiyo naweza kata kupaki gari mahali, nikitoka unakuta mtu anaitwa Jasmine. Unamwambia asante.
Unachukua 2000 unampa, unakuta anakutamkia maneno ya baraka. Unafikiri ananitamkia kwa sababu nastahili kwenye macho yake, au kuna baraka kuna kitu nimekitoa? Ndio maana Waswahili walisema mkono mtupu. Ndio maana sisi reality tunapenda tuwe na baraka za kunena kwa lugha, mbinguni tutaenda, lakini na hii dunia tuitendee haki kwa kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naanza kuhubiri, siku moja nilipotoka safari nirudi nyumbani nilitubu sana. Kwa sababu nikiwa kwenye boti natoka Zanzibar kwenye maeneo ya misionari, nimekaa na watoto watatu na anti yao wa nyumbani anayewahudumia. Wametoka mapumzikoni, wazazi wao wako bize, kwa hiyo dada ndo amewapeleka wapi? Mapumziko, wazungu wanasema vacation, Zanzibar. Sasa wakawa wanaongeleshana. Sasa wakati mawimbi yanapanda yanashuka, wanaongea Kiingereza kizuri kweli, hata hiki cha kwetu ambacho nitoe neno la Kinyamwezi nihamishie kwenye Kiswahili alafu nipeleke kwenye nini? Kiingereza. Ni kazi. Mungu atubariki watoto wetu wafurahie maisha, wasiishi kama sisi. Sasa nikawauliza, wanafurahia ile nini? Boti. Wakati mimi natamani ningepanda ndege dakika 25 niko wapi? Dar es Salaam. Wakasema mara nyingi tukienda Zanzibar tunatumia ndege. Mmoja na miaka 4, mwingine 6, mwingine 7. Mimi natafuta 20, hata ndege sijui ikoje. Zaidi wakati tunasoma shule ya msingi tulipelekwaga pale airport tukaangalia nini? Hallelujah. Nikarudi nikamwambia Mungu, kweli nilikotoka watu wamebarikiwa, wamefunguliwa, lakini haya maisha Bwana Mungu, lile wimbi likipiga hivi tukaondoka. Lakini Mungu kote ni riski, ndege huku ni riski, lakini Bwana kuna saa nahitaji tu muda mfupi nifike. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako baraka. Baraka. Ndio maana nakwambia baraka ni mfumo. Asikwambie mtu. Baraka ni nini? Baraka ni nini? Haukuti kwenye Biblia wakisema akainuka Farao Farao. Haukuti wakisema akainuka Juma asiyemjua Yusufu. Never. Kwa sababu zile baraka za uongozi zilipita kwa watu gani? Haukuti wakisema aliinuka Herode mwingine. Yaani kama ni Herode ni kwenye ule mkondo wa kina nani? Wa kina Herode. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuseme hapa tuone. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Imagine Yakobo huyu. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena za taabu. Tena za nini? Tena za nini? Wala hazikufikilia siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Kuna kitu nataka tujifunze usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni mfumo unaosafiri kwenye maisha yetu. Lakini pia mnaweza mkawa mko ndani ya baraka na baraka hizo kwa Kiswahili kizuri, zisijidhihirishe kwenu, zikatembea kwa wengine ambao hawako ndani ya huo mfumo. Hebu mwambie mwenzako hapo, nimeongea Kiswahili fulani cha Kibantu. Mwambie mwenzako, mnaweza mkawa mpo kwenu kuna baraka ziko za kutosha, lakini baraka hizo zisionekanike kwenu, zisithibitike kwenu, zikathibitika kwa wengine. Yusufu ameenda kwa Farao. Yusufu akawa chanzo cha nchi ya Misri kupata faida.
Ya kutokaa katika njaa. Maana yake Yusufu alienda kwa Farao akiwa na mfumo wa baraka ambao Mungu aliuachilia kwa Yakobo ambaye ni Israel. The same Yakobo alipambana na malaika akabadilishiwa paka jina. Akabadilishiwa paka jina. Maana yake kwenye mfumo wa Yakobo na uzao wake baraka zilikuwepo, mpaka jina likabadilika. Mungu akamtumia kutengeneza makabila 12 ya Israel, na kila kabila likabeba nguvu katika nchi ile. Lakini baraka hizi za Yakobo, fikiria kama walikuwa kama baraka za kwa nyumba ya Yakobo zilikuwa ziko zaili, ile njaa ingewapigaje? Eti ile njaa ingewapigaje? Kama Yakobo alitamkiwa baraka, na kama hizi baraka zilikuwa ziko zahili. Naposema neno zahili mnanielewa? Wazi wazi. Tunaamini ukibarikiwa hautakuwa na deni kwa mangi la chumvi, ndio tunachoamini. Tunaamini ukibarikiwa, mshahara wako utakaa mwezi huu na mwezi ujao na mwezi ujao. Hatuamini mishahara kutafutana hapa. Hatuamini ikifika tarehe 10 tu tayari unasikia Kihindi na kizunguzungu, hauelewi mwezi utaishaje. Hatuamini baraka zikikaa kwa mtu. Tunaamini baraka zinapokaa kwa mtu zinaonekana. Wakati tunaanza sisi kipindi kile kuokoka, unapoambia wenzako nimeokoka, wanajua tayari huyu hana dila kwenye maisha. Na leo nikutana naambiaga Bwana asifiwe, dila ipo haipo. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo ambao ulikuwepo haukuwa mtazamo wa kuona wacha Mungu katika eneo la baraka. Ulikuwa kuona wacha Mungu katika eneo la kunena kwa lugha na kutenga watu wengine na kuwaona hawastahili. Lakini kumbe kuna baraka kwa wacha Mungu ziko kwenye mfumo, lakini kuna vitu vinazuia mfumo kuwainua hawa wacha Mungu kwenye eneo la baraka. Yakobo alitamkiwa na Mungu baraka. Yakobo ndio mwanaume pekee ambaye alipambana mpaka jina likabadilika. Ni nani huyo? Yakobo. Wewe tu kupambana ubadilishe jina lako hilo ni ngumu. Lakini Yakobo, njaa inatokea. Kama njaa inatokea, huyu mwenye baraka, kwa nini njaa imtese? Lakini huyu ambaye anateseka na njaa, huyu ambaye anateseka na njaa, ana mtoto ambaye naye yuko kwenye mfumo wa baraka. Ameenda kwenye taifa lingine, na lile taifa lingine wananufaika. Napozungumzia njaa, hamna kitu kigumu kama njaa. Njaa inatesa. Yusufu yuko pale chini ya mwamvuli wa baraka, anatoa maarifa kwa Farao. Nchi ya Misri watu wanaishi, lakini ndugu zake wanateseka na njaa. Ndugu zake wanatoka kule walikotoka, wanaenda kwenye ile nchi. Wanafika kwenye ile nchi, wanaenda na wanyama wao, maana yake baraka zao wanatembea nazo. Lakini wanapofika kwenye ile nchi wanakutana na Yusufu. Wanapokutana na Yusufu, Yusufu anawapeleka kwa Farao. Ndugu zake kwanza wanaenda kwa Farao, wanajielezea, wanajielezea.
Wanajielezea, wanajielezea, wanajielezea. Na ukicheck watu wengi ambao Mungu ameweka baraka kwenye maisha yao ndio wanaohangaika sana. Unaweza ukawa unahangaika na cheti chako hapo, unajielezea. Kumbe Mungu baraka aliyokupa wewe, wewe ufanyike baraka ya kuajili watu wengine. Lakini kwa kuwa mfumo wa kwenu hauruhusu kuwepo na mabosi, kwa kuwa mfumo wa kwenu hauruhusu, kwa kuwa maisha ya kwenu hayaruhusu, ni madhabahu tu za sisi wa Afrika ambazo mtu akipiga hatua ni dhambi. Ni sisi tu ngozi nyeusi. Sisi wanaofurahia mafanikio yako ni wachache, ila kwa sababu ya hali ya maisha inabidi wafurahie tu, lakini ndani ya mioyo yao nimejaa kutu. Wewe kama nabisha mimi, ulikuwa una paso gari gani yenye cc 900, unaamka siku, au ulikuwa na Forikago unaamka siku unanunua Prado yenye cc 2000 na ngapi? Angalia watu, ataliweza mafuta lile? Ataliweza nini? Kwa nini? Mfumo wa vinywa vya watu waliokuzunguka hawaoni baraka kwako, wanaona umejaribu. Ndio maana kwenye maisha kuna maisha ukishapanda ukawa na uwezo wa kuishi kwa milioni kwa mwezi, au ulikuwa unaishi na uwezo wa kuishi na 500,000. Ndio maana kichwa kinauma sana. Kwa nini? Kwa sababu unapambana upande usishuke, kwa sababu ukishuka utawapa watu kikao cha kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanaenda kwa Farao. Farao anafika anawapokea. Kwa nini Farao aliwapokea? Aliona nuru ya baraka kwao, kwa watu wasioona thamani ya baraka walionayo. Wanafika wanaenda kwa Farao, wana wanyama wao, lakini wanatafuta eneo ambalo watakaa wataweza kuishi. Lakini cheki kitu ambacho huyu Yakobo anakifanya anapopelekwa mbele ya Farao. Anaachilia baraka kwa Farao. Anaachilia baraka kwa nani? Unafikiri Farao halibarikiwa? Hakubarikiwa? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yakobo kuna kiwanda cha baraka, lakini kiwanda ambacho kimeshindwa kuzalisha baraka. Mwambie mwenzako kwamba wewe una kiwanda cha baraka, lakini je, hizo baraka ushazizalisha? Sema na mwenzako, sema, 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 sema. Sema naye hapo, mwambie umeelewa. Sema naye hapo, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Na rafiki zangu wana bakery kubwa sana Tanzania sana, na wametembea kwenye mikoa mingi, hata bado Dodoma wapo. Huyo rafiki yangu mnaweza mkaenda mahali kwenye coffee shop mkaagizia kahawa, alafu mkiagizia keki, ni mwanaume lakini anaweza akaikosoa ile keki kwa sababu hata 10. Na alikuwa ameajiliwa manager kwenye kampuni moja, ana mshahara mzuri, ana gari, anawekewa mafuta. Nikamwambia kwa nini usiingie huku ambako unaweza ukakosoa? Mkienda mahali mkaletewa kahawa, hii kahawa hii Africa na maziwa, aanzi tu ndo alijifunza kutengeneza kahawa, aanzi tu kwa kuweka sukari, aweke maji, hapana, kuna process, sema kuna mchakato. Atachukua sukari, atachukua maziwa, atachukua kahawa, ataviweka, atavikoroga, ataviweka hivi, ataviweka sawa, alafu atachukua maji kidogo ataweka, alafu atakuwa anaongeza maji kidogo kutokana na ile kahawa inavyokorea. Sasa wewe umeambiwa nisaidie kahawa, kwa kuwa tu una kopo la kahawa na maziwa unakoroga tu, kwa kahawa inakuwa ina mabujebuje, inaitwa nini?
Lakini anatoa proper. Wakaanzisha bakery. Leo ameajiri watu walio wengi. Ndio eneo lake la baraka. Eneo lako la baraka liko wapi? Huyu Farao anapata baraka kutoka kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Ndio maana wenye makampuni hakikisha unaajiri watu wenye baraka. Ukiajiri watu wenye visilani, kampuni yako itakuwa na visilani tu. Ndio maana hata maofisini, jenga urafiki na mtu ambaye ana baraka. Lakini ukijenga urafiki na mtu ambaye ukienda umepaka lipstiki vizuri, anasema huyu ngoja nitamkomesha. Kwa sababu baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Angalia Yakobo anamwelezea Farao kwamba nimeishi miaka ya tabu. Pamoja alikuwa amebarikiwa, lakini aliishi miaka ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Mimi sitaki kufa katika uzee wa tabu. Sitaki nife katika uzee wa tabu. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Sitaki nife katika uzee wa kusumbua watoto wangu waniletee sukari. Hapana. Nataka ninapofika kwenye miaka ya uzee nifurahie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nifurahie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitasafiri nikutane na mtu aniambie ulishawahi kuniombea miaka ile nikafanikiwa. Nataka nipate ripoti hizo. Sio uzee wa tabu, sitaki. Ni maombi yangu kwa Mungu siwe na uzee wa tabu. Yakobo aliishi katika uzee wa tabu, pamoja alikuwa na baraka. Ni maombi yangu kwa Mungu, mwezi huu tukatafute malighafi zetu za baraka ambazo tukizitengenezea uzalishaji zitatutambulisha sisi ni wakina nani. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hebu fikiria, wakati mzee Yakobo anamwambia Farao, Farao akasema hawa hawa nitawatumikisha, hakuna rangi ambayo hawataiona. Hivi unajua tajiri uzikwa. Mwambie jirani yako tajiri uzikwa, lakini maskini hufa, hufa, nini? Kufa kufa. Hivi tajiri ufanyaje? Biblia inasema Lazaro alikufa. Lazaro alifanyaje? Alifanyaje? Huyu bwana alikuwa na baraka nyingi sana, lakini alikuwa anaishi kwa kula nini? Makombo, si ndio? Alikuwa anakula nini? Tena Biblia inasema alikuwa anakaa la wapi? Kwenye nini? Kwenye lango. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, Mungu akutoe kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu akutoe kwenye lango la kula makombo. Mungu akuketishe panapo nafasi. Lazaro alikuwa na baraka na alikuwa mcha Mungu, lakini Lazaro akuzikwa, Lazaro alikufa. Biblia inasema hivyo, sio mimi Sembatwa. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema tajiri alizikwa. Angalia, pamoja Lazaro alienda kuulisi uzima wa milele. Angalia, anayeishi nje ya mkondo wa baraka anakuwa mtumwa. Anakuwa mtumwa. Huyu Lazaro amekufa, ameenda mbinguni, anafurahia maisha yake mbinguni. Lakini wapendwa, mbinguni hakuna baga, mbinguni hakuna cappuccino, mbinguni kuna nywele mama zangu, dada zangu za Afro Kingi. Mbinguni hauwezi ukavaa weaving. Mbinguni tunaimba tu haleluya hosana. Mbinguni hatutaendesha V8, ni za hapa hapa. Mbinguni hakunaga magorofa, labda wewe uyatengeneze kwenye kichwa chako. Huyu Lazaro amekaa juu mbinguni na kina mzee Ibrahim. Tajiri anamwambia Lazaro, si uje huku nilipo. Maana yake tajiri bado anajiona ana nguvu kwa Lazaro. Kwa nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nahubiri injili miaka hiyo, Ukiwa unaenda kuhubiri mahali ibada ni saa 2, inabidi uamke saa 10. Kwa nini? Hauna gari. Na ndani unasikia kuna kitu kinachemka. Inabidi uamke mapema, ufanye azimio la Arusha lisilo rasmi, kutembea kwa miguu. Unapanda basi, unafika kule shati lako jeupe limechafuka na ujikute unayo machache. Unachapa injili unamaliza. Watakubariki wakijisikia, maana huwezi kulazimisha wakubariki. Alafu unasubiria waumini wote waondoke. Unaitafuta washroom, unakamua singlet yako kidogo, jasho liondoke. Unakunguta shati, unavaa, alafu unakushikilia bomba la huko. Ni kweli Yesu umemhubiri, ni kweli watu wamepona, wamefunguliwa, lakini pata picha, unatoka hapo alafu upo kwenye, umekaa kwa Mjapani pale, alafu unapigwa na upepo wa kizungu ule. Hautamshukuru Mungu sana hapo. Lakini kwenye dada mara mmegombania, mmepigana kikumbo. Ndio maana nilikwambia baraka zikiwa hazipo unafanya sana dhambi. Hivi fikiria huyu mzee Yakobo paka anatamka anasema nimeishi miaka ya tabu. Maana yake anakiri ya kwamba nipo kwenye mfumo wa baraka, lakini kiwanda hiki cha mfumo wa baraka umeshindwa kuzitoa baraka kwa nje. Alafu Farao anasema hebu nitafutie watu miongoni mwenu walio wakuu kwa ajili ya wanyama wangu, sio wanyama wenu. Ni maombi yangu kwa Mungu, kabla haujaionja mauti, kabla haujaambiwa tuonane milele. Jamani, mbinguni tunapenda kwenda, lakini sio sasa hivi. Mbinguni kusubirie kwanza. Yaani kusubirie, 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 kusubirie. Yaani hata kama wewe umeshindwa kukimbia hizo mbio, basi watoto watakaotoka kwenye tumbo lako au kwenye viuno vyako vya uzazi wakimbie hizo mbio katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda baraka kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Sema ni kanuni ya Mungu. Si kanuni ya mwanadamu, ni kanuni ya Mungu. Ndio maana alitupa mamlaka sisi makuhani tutamke Bwana akubarikie na kukulinda. Maana yake Mungu anapoachilia baraka anaachilia na ulinzi wake. Ndani ya mwezi huu utatafuta baraka za Mungu na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Ni maombi yangu kwa Mungu, wakiinuka wakuangushe, Bwana akusimamishe. Ni maombi yangu kwa Mungu, wakiinuka kukusukuma, Bwana akurudishe kwenye nafasi. Ni maombi yangu kwa Mungu, chochote ulichokuwa unakitafuta ambacho ni haki yako kazini, ni haki yako kwenye biashara, ni maombi yangu kwa Mungu arudishe maradufu. Naposema neema ya Mungu kurudi kwako maradufu, simaanishi vitu vichache vichache. Ni neema ya kurudisha vitu vyenye nguvu. Ndio maana Ayubu, kwa sababu baraka zilikuwepo kwake, kuna siku akasema, ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika uso wa nchi. Ninajua mtetezi wako yu hai. Baraka bado zipo kwenye maisha yako. Wanadamu wanaweza kuondoa matawi ya baraka, hawana uwezo wa kuondoa mizizi ya baraka. Natamka juu yako katika jina la Yesu, popote palipo na mzizi wako wa baraka, damu ya Yesu iende kachipue mzizi wako wa baraka. Biblia inasema Ayubu akasema, kwa harufu ya maji mti wangu utakuwa tena. Na mimi nasema, Biblia inaposema harufu ya maji inamaanisha maji ni upako wa Bwana, ni kwa nguvu za Bwana. Natamka juu yako, Mungu uliyemkimbilia, kwa harufu ya upako wake, kwa harufu ya uweza wake, baraka zako kwenye maisha popote zilipoondolewa, popote zilipofukiwa, zitarudi tena kwa jina la Yesu. Haijalishi miaka na miaka umepambana, haijalishi miaka na miaka umetafuta. Let me tell you something, kuna muda wa kutafuta na kuna muda vinakusanyika tena. Ndio maana Biblia inasema, kwa kitambo kidogo nilikuacha, lakini kwa rehema Nyingi nitakusanya tena. Nami natangaza juu yako, ni kwa damu ya rehema, baraka zetu zitarudi tena, baraka zetu zitakaa tena, kwa sababu wewe una kiwanda cha baraka. Ninaona watu watainuka tena, ninaona watu watabarikiwa tena. Kuna Mungu wa tena, kuna Mungu wa tena. Walimchukua Samsoni wakamtoa macho, wakasahau ya kwamba Samsoni ana kiwanda cha baraka za Jehova. Hauwezi kuzuia kiwanda, unaweza kuzuia anayesambaza Coca-Cola, lakini hauwezi kumzuia mwenye kiwanda cha Coca-Cola. Walizuia kwa Samsoni kwa kukata nywele. Sijui kama nahubiri mahali hapa, nimetumwa kwa ajili ya nafsi iliyopoteza tumaini. Ora bashaka taka basaka. Samsoni anachukuliwa, anapelekwa kwa sababu ya baraka, wanamtoa macho. Kwa sababu ya baraka wanamtoa macho. Kilichokuwa kinawasumbua wasiompenda Samsoni ni kwa sababu Samsoni alikuwa amebarikiwa toka tumboni kwa mama yake. Ninasikia Mungu ananiambia kuna watu wamebarikiwa toka walipokuwa tumboni. Kuna watu wamebarikiwa toka walipokuwa tumboni. Ninawapa pole wasiokupenda, ninawapa pole wasiokuthamini, kwa sababu ulicho nacho umetoka nacho tumboni. Ora bashaka taka basaka. Samsoni aliyeua simba anatolewa macho. Samsoni aliyekuwa hodari anatolewa macho. Samsoni anapelekwa kwenye ile nyumba, watu wanamkebei Samsoni, watu wanamtukana Samsoni. Kwenye mchakato wa maisha yetu ya baraka, kuna saa watu watakutukana, kuna saa watu watakusema, kuna saa watu watakuacha, kuna saa watu watakukimbia. I cannot forget. Wakati nikiwa kwenye mchakato, kuna watu walionikimbia, kuna watu walioniacha, lakini Jehova ni nani? Jehova ni Mungu aliye hai. Jehova ni nani? Jehova ni amiri jeshi mkuu. Ramashakatakabasaka. Samsoni anatukanwa, wanamkebei, lakini kwa sababu ya Mungu wa tena, anayerudisha tena, anayefanya tena, anayebadilisha tena, anayefungua tena, nywele za Samsoni zikakua. Robo shaka takabasaka. Kuna watu mlifukuzwa kwenye maeneo ya biashara, kuna watu kazini mlionewa, kuna watu kazini mlikandamizwa. Nimetumwa kwa sauti ya Jehova ya kwamba wewe uko ndani ya mfumo wa baraka, wewe uko ndani ya mfumo wa baraka. Kuna watu wiki hii haitaisha kabla ya safari za kikazi kufunguka, kabla ya biashara kufunguka. Kuna watu wiki hii haitaisha. Ora bashakataka. Samsoni akachukuliwa akapelekwa kwenye kuta, akawekwa kwenye kuta. My Bible inaniambia ya kwamba Samsoni akawekwa kwenye ukuta, Samsoni akawekwa kwenye ukuta, wakaanza kumdhihaki, lakini kwa kuwa ndani ya Samsoni kulikuwa kuna kiwanda kinachoitwa kiwanda cha baraka. Samsoni anashika zile nguzo, anamwambia Bwana unirehemu, anamwambia wewe ni Mungu wa tena, wewe ni Mungu wa tena. Maandiko yananiambia lile jengo likaanguka, na watu waliokufa kipindi kile walikuwa ni wengi kuliko kipindi alichokuwa na macho. Ninatangaza juu yako, ninatangaza juu yako, ninatangaza juu yako. Kuna eneo lako la baraka walijaribu kukuondoa. Kuna eneo lako la baraka ulioondolewa, wamekuweka pembeni, wamekuweka kando, lakini Mungu Wa tena atafanya tena. Mungu wa tena atabadilisha tena. Haijalishi familia yenu, kuna watu waliroga familia. Ninaona kuna watu watatu kwenye familia yao kuna baraka za biashara lakini ziliondolewa. Kuna baraka za biashara lakini ziliondolewa. Na hao watu nao wasema kuna kitu wanakisikia kwenye mikono yao ya kushoto. Usiku wa leo Mungu wa tena anafanya tena, anarudisha tena, anafungua. Ndiyo maana kwenye haya maisha usimdharau mtu, kwa sababu ukidharau kiwanda ambacho kina mashine, ambacho kina mtaji wa biashara, kuna siku mtaji utakuwa tena. Kila aliyewekwa na Mungu ndani yake kuna mtaji wa baraka, kuna mtaji wa baraka, kuna mtaji wa baraka. Kila aliyetengenezwa kwa mfano wa Jehova ndani yake kuna mtaji wa baraka. Ndiyo maana nampenda Ayubu. Ayubu kuna siku alimwambia Jehova, nikikumbuka siku zile ambazo njia yangu ilijaa siagi, njia yangu ilijaa mema, nilipokuwa na kaa njia panda nikifanya hukumu. Ayubu alifika mahali alikuwa akijikuna kwenye ngozi, anatoka ukurutu. Watu wote wakamwacha Ayubu, watu wote wakakaa mbali na Ayubu. Haijalishi kama kuna watu wamekuacha, haijalishi kama kuna watu wamekuweka mbali, lakini kuna siku maandiko yananiambia Ayubu huyu huyu, Ayubu huyu huyu akasema, Mungu Baba, nilisikia habari zako na sasa nakuona kwa macho, na mimi natangaza juu yako, kabla mwezi huu haujaisha, Mungu uliyesikia habari zake ukamuone kwa macho, ukamuone kwa macho. Biblia inasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu maradufu. Mungu akageuza uteka wa Ayubu maradufu, akageuza double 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 double, akamuondoa kwenye maisha ya mahangaiko. Ayubu aliyekuwa analala na njaa, Ayubu aliyekuwa hana chochote, wakati ukafika Ayubu akabarikiwa. Nimetumwa mwezi huu wa tatu, sina jambo lolote mimi, lakini alichonipa Bwana ni neno la baraka, ni kinywa cha baraka, ni kinywa cha baraka, ni kinywa cha baraka kitachobadilisha maisha ya watu, ni kinywa cha baraka kitachowaweka watu kwenye maeneo yao. Haleluya! Praise naomba mbele. Nyosha mkono wako wa kushoto popote ulipo. Praise naomba mbele. Kuna watu wachache tu leo nitaanza nao. Praise naomba mbele. Praise, praise. Funika tu macho yako. Nyosha tu mkono wako wa kushoto. Kuna watu wachache tu naamini Mungu anataka anze nao. Nyosha mkono wako wa kushoto. Nyosha tu mkono wako wa kushoto. Funika tu macho yako. Nasikia huruma ya Mungu kupita kawaida. Mungu ananiambia kuna watu wanampenda. Kuna watu wanampenda. Unampenda Mungu, unampenda Mungu. Lakini sheria ya kwenu hairuhusu waliobeba shauri la Mungu. Maiki niweke vizuri, maiki niweke vizuri. Hairuhusu waliobeba shauri la Mungu kupiga hatua katika mkondo wao wa baraka, katika mkondo wao wa baraka, katika mkondo wao wa baraka.
Katika mkondo wao wa baraka, kwa kuwa iko damu ya Yesu, iko damu ya rehema. Hiyo damu ya rehema ipite kwenye huo mkono wako, ipite kwenye huo mkono wako, kwenye ule mkondo wa familia yako, katika ule mkondo wa familia yako, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nyosha tu mkono wako juu. Hebu tusimame. Nasikia tusimame. Nyosha mkono wako kushoto juu. Kaa katika uwepo huu wa Bwana, kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna watu ndani yao kuna viwanda vya baraka. Na naposema viwanda vya baraka, ni baraka za kiuchumi. Ni baraka za kiuchumi, ni baraka za kiuchumi. Na mfumo ambao Mungu aliuweka, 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 na mfumo ambao Mungu aliuweka ni mfumo wa baraka, ni mfumo wa baraka, ni mfumo wa baraka. Huo ndio mfumo ambao Mungu aliuweka. Lakini kuna vitu ambavyo vinazuia huo mfumo wa baraka kuweza kuwa dhahiri. Ratekete rapasa, ratete retea raposa rakateketea bosata. Ninaiona damu ya Yesu, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita kwenye hayo maeneo, damu ya rehema inapita kwenye hayo maeneo, damu ya rehema inapita kwenye hayo maeneo. Ndio maana kuna huzuni ambayo unaisikia kwenye moyo wako, ndio maana kuna huzuni unayoisikia ndani ya moyo wako, ndio maana kuna huzuni unayoisikia ndani ya moyo wako. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Ndio maana kuna huzuni ambayo unaisikia kwenye moyo wako, ndio maana kuna huzuni ambayo unaisikia kwenye moyo wako, ndio maana kuna huzuni ambayo unaisikia ndani ya moyo wako. Hiyo damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita katikati ya ghadhabu. E Bwana, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili ya madhabahu za familia zao. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa habari ya madhabahu za familia zao. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili ya madhabahu za familia zao. Tamka haya maneno nyuma yangu. Nasikia leo tuombe rehema kwa Bwana. Sema, kwa damu ya Yesu na kwa damu ya rehema, ninasadiki kwenye moyo wangu na ninasimama leo mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, nyuma ya vizazi 10 kwenye familia yangu, nyuma ya vizazi 10 kwenye familia yangu. Rehemu e Bwana, lile neno lako la baraka ambalo liliachilia nyumbani kwetu, kwenye familia yetu, kwa kuwa baraka ukaa ndani ya madhabahu ya familia na unawabariki watu kutokana na namna ulivyowatengeneza na ulivyokusudia kwenye mioyo yao kupitia madhabahu, kupitia madhabahu. Ninaomba rehema juu ya kila kilichofanyika kwenye madhabahu na kuzuia neno la baraka kuwa halisi, kuwa halisi, kuwa halisi, kuwa halisi, kuonekanika, Kujifunua kwenye maisha yangu, maisha ya familia yangu, rehemu kwa damu ya Yesu. Sema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa habari ya baraka ambazo umetutengenezea kiwanda kabisa, lakini kipo kilichotufarakanisha na hizo baraka. Rehemu kila sadaka za kafara, kafara yoyote iliyotolewa, iliyofanyika kwenye madhabahu ya familia, kwenye madhabahu ya familia, kafara yoyote ya damu, ibada yoyote, chochote kile kilichofanyika kwenye madhabahu ya familia kikakausha baraka, eneo la baraka likaharibiwa, tukafanyika watumwa katika mfumo uliotupa. Siku hii ya leo, rehemu kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa, kuna utajiri na heshima katika mkono wangu wa kushoto, katika mkono wangu wa kushoto ninauinua juu, ninauinua juu. Mahali popote ambako mkono wangu wa kushoto umezuiliwa kushika baraka, kushika baraka, zile baraka zenye ukamilifu, zenye utoshelevu, baraka zenye kujaa, baraka zenye kusheheni, baraka zenye kunitofautisha, baraka zenye kunyamazisha machozi yangu ya unyonge na kujiona sifai na kujiona sistahili, kule kuliko na baraka zangu, kwa kuwa mkono wangu ni ishara ya hizo baraka, ni ishara ya hizo baraka. Damu ya Yesu, rejesha heshima ya baraka kwenye eneo la uchumi. Damu ya Yesu, rejesha, kwa kuwa palipo na rehema pana urejesho. Rehemu e Bwana kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako nami niubariki. Nyosha tu juu. Mungu, unaporehemu siku zote waga unabariki. Wako ambao Mungu hakuna kuhani kwenye familia zao aliyewahi kunyanyuka na akatamka neno heri la baraka juu yao. Hakuna Mungu wengine kwenye maisha yao. Hata waliodiriki kutamka hayo maneno, walitamka maneno hayo wakiwa wana hila kwenye mioyo yao, wakiwa na fitina kwenye mioyo yao, wakiwa na chuki kwenye mioyo yao, wakiwa na wivu kwenye mioyo yao. Lakini hawa umewakusanya siku hii ya leo, na mimi kwa moyo wangu usiokuwa na hila yoyote wala chuki wala wivu, kila mkono, kila mkono, kila mkono, kila mkono ulionyoka juu, kila mkono ulionyoka juu, Mungu, kila mkono ulionyoka juu ambao kwenye kiganja chake panatakiwa paandikwe neno baraka zilizo halisi, lakini hakuna baraka zilizo halisi. Mungu, wengine umewabebesha paka neno la ahadi kwenye nafsi zao, na wengine wamechoka paka kusubiri ya kwamba ni lini ahadi hiyo itatokea ya baraka kwenye maisha yao. Leo Mungu, mimi natamka neno hili la baraka juu yao. Nitakapolitamka Mungu wa haki, nitakapolitamka Mungu wa haki, neno hilo likaacha alama kwao.
Likaacha alama kwao. Mungu, wako ambao mioyo yao imejaa uchungu, wako Mungu ambao mioyo yao imejaa uchungu, na Mungu waga huwezi kubariki mahali palipo na shina la uchungu. Si kanuni yako, si kanuni yako. Wasiondoke leo mioyo yao ikiwa na uchungu. Wasiondoke leo mioyo yao ikiwa na uchungu. Wasiondoke leo mioyo yao ikiwa na uchungu. Rehemu nafsi zao, rehemu nafsi zao. Pale ambako wameona hawawezi kuvuka, pale ambako wameona hawawezi kuinuka tena, pale ambako wameona hawawezi kubadilika tena, Bwana ubadilishe mitazamo kwenye nafsi zao. Kila moyo uliojaa uchungu, uliojaa uchungu, Bwana kausha huo uchungu, maana hakuna vita ambayo mtu anaweza akapambana wakati moyo wake umejaa uchungu. Safisha hiyo mioyo, rehemu hiyo mioyo, safisha hiyo mioyo. Sema, e Bwana, weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Sema, e Bwana, baraka zako hazichangamani na huzuni. Huzuni yoyote kwenye moyo wangu, hata wakati mwingine kanipelekea kuona sifai na kuona sistahili, siku hii ya leo, kila maumivu kwenye moyo wangu, kila maumivu kwenye moyo wangu, ya rehemu, ya rehemu, ya rehemu. Pale nilipoonewa kwenye kazi, nilipokandamizwa kwenye kazi, nilipokandamizwa kwenye eneo ambalo linanipa chakula, linalonipa mshahara, fedha, moyo ukaumia, ukajeruhika. Katika mwezi huu wa tatu, ninaachilia maumivu ya kwenye moyo, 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 ninaachilia maumivu ya kwenye moyo. Kila maumivu ya kwenye moyo, kila maumivu ya kwenye moyo, kila maumivu ya kwenye moyo, ninayaachilia yatoke kwenye moyo wangu, yatoke kwenye moyo wangu, yatoke kwenye moyo wangu. Pale niliposhushwa, nikashindwa kusamehe, nikashindwa kuachilia, nikajifunga kwa kwenda pole pole, siku hii ya leo moyo wangu na uachie. Sema, e nafsi yangu, kila mlima ulioona hauwezi kupanda kwenye eneo la baraka, nafsi yangu ikapande, nikazione hizo baraka. Hebu jibariki, jibariki tu wewe mwenyewe, jibariki, jitamkie baraka. Jibariki tu, jibariki. Wewe ni wa thamani, jibariki. Jibariki, jibariki. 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 Nimesikia tu hivyo ndani yangu, kila mtu ajibariki. Wengine wanapokuwa jibariki, utaona kuna kitu Mungu anakifanya kwako kwenye moyo wako. Jibariki. Jibariki. Sisi tutafanya wiki ijayo. Hebu jibariki, jibariki. Jibariki, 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 jibariki. Jibariki, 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 jibariki. Hebu jibariki, hebu jibariki. Bariki kile unachoamini kina baraka kwako. Hebu jibariki siku ya leo. Jitamkie mema, jitamkie ubora. Jibariki, jibariki. Jibariki, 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 jibariki. Hebu jibariki, hebu jibariki. Jibariki, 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 jibariki. Jibariki, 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 jibariki. Mungu wangu, kuna watu hii ni wiki yao ya kupata taarifa njema. Kuna watu hii ni wiki yao ya kupata taarifa njema. Kuna watu hii ni wiki yao ya kupata good news. Kuna watu hii ni wiki yao ya kupata taarifa njema kwenye eneo la baraka. Jibariki.
Jibariki, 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 jibariki uingiapo na utokapo, jibariki uingiapo na utokapo, jibariki, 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 jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie baraka. Kuna watu ni mwezi wao wa baraka, kuna watu ni mwezi wao wa baraka, kuna watu ni mwezi wao wa baraka, kuna watu ni mwezi wao wa baraka. Jibariki, jibariki, nataka ujibariki, nataka ujibariki, natamani ujibariki, jibariki, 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 jibariki. Farao hakujibariki, Farao alimbariki nani? Yusufu baba yake hakujibariki, alimbariki Farao, alimbariki Farao, alimbariki Farao. Nani ajuae kwamba ofisini kwako baraka zipo kwa sababu yako? Lakini jibariki ili Bwana ajifunue kwako. Jibariki ili Mungu ajifunue kwako. Jibariki ili Mungu akutambulishe ya kwamba wewe ndio umebeba baraka za kampuni hiyo, wewe baraka za hiyo biashara. Una duka lako, una fremu yako ya biashara, una ofisi yako ya biashara, umeajiliwa kwenye eneo fulani, lakini kumbe kwenye hilo eneo watu wanabarikiwa kwa sababu yako. Kumbe kwenye hilo eneo watu wanaenda kwa sababu yako. Lakini leo wakati umefika, jitamkie baraka, jitamkie baraka. Baba najibariki, Baba najibariki, baraboseketi ya masoko, najibariki mimi na nyumba yangu, najibariki mimi na nyumba yangu. Reketeketaya rataya bosa rokotoya basa. Jibariki, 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 jibariki. Rakatatatata. Sikia mtu wa Mungu, Biblia inasema na miguu yetu itaongoza katika njia ya amani. Bariki miguu yako wiki hii, bariki hatua zako wiki hii. Ndani ya mwezi huu ni mwanzo wa mwezi, tunaubariki mwezi wa tatu, ndio mwanzo wa mwezi. Nabo sheketia, Baba natamka juu yao na juu yangu ya kwamba miguu yetu itaongoza katika njia ya amani, miguu yetu itaongoza katika njia za baraka, miguu yetu itaongoza katika njia ya baraka. Tutakapokanyaga tutabarikiwa, tutakapokanyaga hata kama mvua ya baraka ilikuwa inyeshi, lakini tutakapokanyaga mvua za baraka zitanyesha. Tutakapokanyaga mvua za baraka zitatunyeshea. Wewe ni Mungu unayetunyeshea mvua, wewe ni Mungu unayetunyeshea baraka. Tamka baraka kwenye miguu yako, tamka baraka kwenye miguu yako, ya kwamba miguu yako iende mahali ambako utasikilizwa. Rakatekete, raketekete. Tamka miguu yako iende mahali utakaposikilizwa, mahali utakapopata fursa. Reketeketaka, rakataya bosa, reketia bosokoto, ramashandara, reketikataka, rabashakataya. Jibariki, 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 jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie baraka. Bariki miguu yako iende mahali penye baraka zako. Jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie baraka. Bwana akubarikie kwenye hatua za miguu yako. Bwana nibariki mimi na familia yangu, mimi na huduma hii Bwana. Rabasheketia, uibariki huduma hii. Raboshakataka, reketika masoko, rabosakata, reketika posa, raboshakata. Biblia inasema Farao akatafuta, akamwambia Yusufu, nipe watu wakuu miongoni mwao watakaoangalia wanyama. Embu jitamkie kwamba wewe ni mtu mkuu ambaye utakaa kwenye eneo lako sahihi na utaona baraka. Hebu jitamkie, hata kama unajiona wewe ni mtu mnyonge, hata kama unajiona wengine hawaoni thamani yako, hebu jitamkie, jitamkie, jitamkie. Tunaweka wakfu mwezi wa tatu, Jitamkie kwa habari ya mwezi huu, jitamkie kwa habari ya mwezi huu, jitamkie kwa habari ya mwezi huu. Mungu akakufanye mkuu miongoni mwao, Mungu akakufanye mkuu miongoni mwao, Mungu akakufanye kiongozi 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 miongoni mwao, akakubariki miongoni mwao, akakuchague wewe, akakuchague wewe. Hebu omba Mungu akakuchague wewe ndani ya mwezi huu. Rabosheketikabosaka robosakata rebeshataka rabasakata reketikabo rabasheketikabo ramando robosa rakatakate reketiabosa rabosakata robosekete rabosha rabosaka rabosaka reketeka roboshaka. Jitamkie wewe ni mkuu. Ona ukuu ulioko ndani yako. Kama ni kwenye biashara ona, kwenye utumishi ona, kazini ona ukuu ulioko ndani yako. Ona ubora ulioko ndani yako, ona ubora ulioko ndani yako. Usijione ya kwamba wewe ni mnyonge. Ona ukuu kwenye biashara, kwenye eneo uliopo. Irebebeshekete rakatakate robosakatakate rekete abosa yabosakata reketikabu ramandaka reketekete rabosakata. Nyosha mkono wako juu, sema: E Bwana, siombi kwa habari ya kitu kimoja katika eneo la baraka zangu, ninaomba kwa habari ya maradufu, kwa habari ya ongezeko katika eneo la baraka zangu. Katika mwezi huu, katika mwezi huu wa tatu, navuka mstari, navuka mstari wa kutokuona ongezeko. Ninavuka mstari wa uchache. Baraka zangu hazitakuwa chache. Baraka zangu hazitakuwa chache. Baraka zangu hazitakuwa chache. Baraka zangu hazitakuwa chache. Ninatamka wingi wa baraka. Natamka wingi wa baraka. Natamka wingi wa baraka. Ninavuka mstari wa baraka chache. Ninavuka mstari wa baraka chache. Nikawe na wingi wa baraka. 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 Sema, e Bwana, kila fedha iliyo haki yangu nikaikamate. Kila fedha iliyopotea ikarudi zaidi ya mara ya kwanza. Kila fedha, baraka ya fedha ikarudi zaidi ya mara ya kwanza. Baraka ya afya, baraka ya afya, sitakufa wala sitakufa, bali nitaishi, nitaishi. Baraka ya fedha na baraka ya afya huambatana pamoja. Ninajibariki kwenye fedha, najibariki kwenye afya, najibariki kwenye fedha, najibariki kwenye afya ndani ya mwezi wa tatu kwa jina la Yesu. Sema, umwezi huzuni haitakaa kwangu, huzuni haitaishi kwangu.
Mungu tuvikae amani, amani tawale ndani yangu. Pigie Bwana Yesu makofi ukiwa na keti. Keti tu. Keti. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja tusalimiane. Mwambie mtumishi alikuja msalimiane. Leo nimekuja tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ijayo ni Jumatano ya maombezi, na nitadili na eneo moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La watu wanaoishi maisha ya chini ya kiwango. Muko hapo? Wewe tukusanyie wote, mwalete. Unajua kuna mtu anakusumbua kila siku, nitumie teni, anaishi chini ya kiwango huyo. Wakati mwingine muoneshe njia ya Mungu ili afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumatano ijayo nitadili, wazungu wanasema below the standard. Tutashughulika na watu wote wanaoishi maisha ya chini ya kiwango, na nitakuonesha kwa muda mfupi sana sana mfumo wa baraka ulikuwa wapi na kwa nini huyu mtu anaishi chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Salamu zangu leo umezipata, eh? Jumatano ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako tuibariki. Chukua sadaka yako tusimame tuweze kuibariki hiyo sadaka. Na ufunike macho yako tuweze kuibariki hiyo sadaka.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mkono wako uliokuwa dhahiri sana kwenye siku ya leo, e Bwana. Asante kwa ajili ya baraka hizi, ni baraka za ajabu. Baba, tunasema asante, hatuna maneno mazuri ya kukusemesha e Bwana, lakini unaona ndani ya moyo wetu namna gani ambavyo tunakushukuru. Na Baba, tunaleta sadaka zetu mbele zako e Bwana, kama ishara tu ya kile kitu ambacho umekifanya siku ya leo e Bwana. Na kupitia sadaka zetu e Bwana zikaweke muhuri, na kupitia sadaka zetu e Bwana zikawe ni kumbukumbu kwa ajili ya zile baraka zote ambazo tumezipokea siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na Mungu Baba, tunapoenda kuondoka mahali hapa e Bwana, zile baraka zako zikaambatane pamoja na sisi, tukabarikiwa tutakapokuwa manyumbani kwetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ukawe pamoja nasi katika wiki hii mpaka siku ile ya Jumatatu tutakapokutana tena, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru tukiamini. Amen. Amen. Amen.